Nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto.
Aya, asanteni. Tafadhali tuketi chini. Mandera hoye! Mandera hoye! Mambo? Asalamu alaikum. Mko area? Hata mimi niko area. Sasa sikizeni ndugu zangu watu wa Mandera, mimi nimefurahi sana kufika hapa Mandera siku ya leo, na nimekuja hapa nikitembea haraka haraka kwa sababu nilikuwa najua nakuja nyumbani. Watu wa Mandera kwa muda mrefu mulionekana nyinyi ni watu wa kando, mulionekana nyinyi ni watu wa mbali, lakini mimi nataka niwaeleze leo katika programs zote za serikali tunahakikisha hakuna sehemu ya mbali, hakuna sehemu ya karibu. Tunahakikisha kwamba kila sehemu ya Kenya inashughulikiwa. Leo nimefika hapa kwa sababu ya shughuli ya muhimu ya vijana wetu. Na nyinyi vijana wa Kenya, mimi nataka niwaeleze, for the first time we have an intentional, credible, practical program for the young people of our nation. Kwa muda mrefu mambo ya vijana yalikuwa katika AOB. Leo tumesema mambo ya vijana iwe katika agenda number 1 kwa mambo ya taifa letu la Kenya. Na sababu hiyo ndio tumeweka mpango kamili, deliberate, intentional, practical plan on how young people in Kenya kwanza watapata elimu, kwa sababu hakuna vile tunaweza kuwashughulikia vijana kama hawajapata elimu. Na ndio sababu mmeona serikali tumeongeza pesa ya kusomesha watoto wetu. Why? Tunaongeza pesa ya kusomesha watoto wetu because the greatest empowerment any community, society or nation can give to its future is to make sure they acquire knowledge, they acquire expertise, and they have competences to be able to contribute meaningfully to the development of any society, any community or any nation. Tumeongeza pesa ya masomo kutoka bilioni 500 mpaka bilioni 700 kwa budget ambayo tunangojea ya mwezi wa 6. Pia tumeongeza from 700 billion, we are now going to have 765 billion for next year. Kwa sababu elimu ni kitu ya muhimu sana kwa vijana wetu. And it is the reason why wakati nimechaguliwa hivi, I started by appointing a presidential working party. Leo tumetatua yale matatizo yalikuwa kwa elimu, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba vijana wa Kenya wanapangwa vizuri kuanzia kwa masomo pale katika shule ya chekechea mpaka university, ndio waweze baadaye kuchangia katika kuendesha taifa letu la Kenya. Many young people who are sitting here today wamesoma kiasi, ni kweli ama si kweli? And to be able to prepare the young people of our nation for the future, mambo ya elimu ni ya muhimu. Na ndio sababu number 1, tumeajiri walimu 100,000, 100,000 teachers in the last 3 years. Number 2, tumesort out challenges ilikuwa na CBC. Today CBC is aligned to the requirements and the needs of all the stakeholders. Number 3, tumejenga madarasa 23,000 mpya kwa Kenya hii kuhakikisha kwamba kila mtoto anapata mahali pa kusoma pazuri. And number 3 and number 4, tumealign ile funding ya watoto wetu wakienda college, wakienda university, so that we now have a student-centered funding model that ensures no student is left behind. Hiyo kazi yote tumefanya kwa sababu vijana wetu ni wa muhimu. Vijana hoye! Baada ya hapo tukasema hawa vijana wakitoka shuleni Lazima tuwapange na vile wanaweza kujisimamia, wanaweza kupata ajira, wanaweza kufanya biashara, ndio mchango wao uwe ni wa muhimu katika kuendesha taifa letu la Kenya. Sababu hiyo ndio pia tumedevelop another 4 different practical, intentional, credible initiatives on how to engage the young people of Kenya, vile wataweza kujumuika na kuhusishwa katika kuendesha mambo ya uchumi wetu. Number 1, tuko na program ya affordable housing na markets na hostels, inaajiri vijana nusu milioni. Tuko na vijana ambao wanaenda ng'ambo kufanya kazi. Kufikia leo tuko na vijana 540,000 in the last 3 years wameenda ng'ambo kufanya kazi, wanatuma pesa nyumbani. Number 3, tuko na vijana wanaofanya kazi katika mitandao, wanafanya digital jobs, zaidi ya vijana 300,000, and we are now pushing so that we can have a million young people working on our digital jobs ecosystem. Na number 4, tumepanga program hii ya kuhakikisha kwamba wale vijana ambao hawajapata nafasi ya kufanya ajira ama kupata ajira pia wanapata nafasi ya kufanya biashara. Katika hii program ya Nyota, vijana 820,000 watafaidika kupitia hii program. Wale wameketi hapa ni vijana 2,540. Kufikia leo tutakuwa tumefikia vijana 117,000. By the time I finish in Wajir this evening, tutakuwa tumefikia vijana 120,000 na pesa ya kufanya biashara. Tutakuwa na vijana wengine ambao tutawaweka katika program ya recognition of prior learning. Tutakuwa na vijana wengine ambao tutawaongeza katika program ya skills ya kuhakikisha ya kwamba they get on the job experience, na baadaye tutawapatia certificates waweze kujumuika na wenzao kufanya kazi katika taifa letu. Na namba 4, tutakuwa na program ambayo itafuata ya kuhakikisha ya kwamba vijana, kina mama, people living with disabilities, single mothers, vile vile wanaweza kufanya biashara aidha na serikali ya county ama serikali ya kitaifa. Mimi nawaeleza hivi kwa sababu for the first time, and I want to say this for avoidance of any contradiction and for avoidance of any doubt, for the first time we have a comprehensive program from making sure that we have enough of resources to train and teach our children to making sure they can get jobs and they can do business. Hiyo program, no other administration has developed a comprehensive, credible, intentional, practical program to make sure that we engage our young people. For a long time, vijana wetu walikuwa katika kiwango ya AOB. Ndio mnasikia viongozi wengine wanajaribu kusema ati rais anapoteza wakati kwenda program ya Nyota, ati rais amepoteza wakati kuja Mandera program ya Nyota, kwa sababu mentality yao ni ya zamani. Wanafikiria ya kwamba vijana wetu bado wako AOB. Tunataka tuwaambie vijana wetu sasa wako kwa agenda. In fact, agenda number 1. I understand them, mimi nawaelewa. Nilisikia watu wengine hapo, wengine nimewafukuza kazi kwa sababu ya kuzembea na kwa sababu ya incompetence. Wengine wamefukuzwa kwa sababu waliiba pesa ya relief. Wengine walifukuzwa kwa sababu ya kuiba mahindi ya watu ambao wako na njaa. Wengine walifukuzwa kwa mambo yao ya ufisadi. Ati sasa wameenda kusanyana pale, ati wanajaribu kunipatia lecture. Mimi nataka niwaambie nyinyi, wachaneni na hii maneno, hamuelewi, hamuna akili ya kutosha kufikiria vile hawa vijana wanaweza kusomeshwa, wanaweza kupangwa na ajira na wanaweza kupangwa na biashara. Nyinyi mnanielewa, my friends? So the characters who are lecturing us that coming to participate in this program of the young people of Kenya is a waste of time, I want to tell them, na mimi nasema nikiwa hapa Mandera, mimi nimefika hapa Mandera leo mapema. Kwanza niliamka 5 in the morning today because I had to come to Mandera. Why? Because Program ya vijana wa Kenya sio program rahisi na sio program ya kuchezea karata. Program ya vijana ya Kenya is the single most consequential and important program any nation can undertake to take care of its young people. And that is what we are doing. Wale wengine bado wamezembea wakifikiria ya kwamba ati oh, rais angeenda kufanya kazi ingine, rais angeenda kufanya kazi ingine. Hiyo kazi ingine mnayosema, kwanza nyinyi hamuna hata kazi ya kufanya. Sasa sijui mnanisumbua na nini? Wale watu ni fala ama si fala? Wanatubeba ufala hawa watu, wakwende kabisa. Ama namna gani bwana? Tunaelewana? Tuko pamoja? Ndio mimi nataka niambia the people of Kenya, matters to do with our young people are not matters anymore to be taken lightly. I cannot make better use of my time as president of this nation in a country where 60% of the population are young. My time that I spend on matters young people is time very well spent. And I will continue to work with young people. We will continue to develop programs and initiatives that will make sure that we get the young people on board, their education and training, make sure they get on board so that they can contribute in terms of jobs and in terms of business in the development of our nation. Kwa hivyo vijana, nyinyi mko hapa saa hizi mjihesabu ya kwamba you are in the right place. Wale ambao wanasema hii mambo yote ni kupoteza wakati, wao ni mafala, hawajui what is going on in the Republic of Kenya. Vijana hoye! Vijana hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Leo hapa vijana wa Mandera, katika hii program ya business support tuko na pesa yenu shilingi milioni 135, pesa zenu. Leo hapa mtaondoka na milioni 62. Nitawafuatilia na milioni 62 ingine na tutafuatana na nyinyi kuwasaidia, kuwapatia mentorship, kuwasomesha, kuwatrain, ndio kila mmoja wenu ile biashara unaenda kuanzisha iwe ni biashara ambayo itafaulu, kwa sababu biashara yako ikifaulu, biashara ya Kenya inafaulu na utatusaidia kuajiri vijana wengine. Vijana, tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee na hii program? So I want to tell anybody who cares to listen that the young people of the Republic of Kenya are such an important resource. In fact, 60 to 70% of the Republic of Kenya is young people. That is why we must dedicate time. We must have a plan. We must have intentions and clarity on how we are going to get our young people engaged. We are going to get them trained. We are going to get them educated, and so that they can contribute their talent, their knowledge, their expertise in making sure we grow our country and we move together without leaving any Kenyan or any section or any region, any community behind. We want to move together. Mnasema tuendelee ama tuendelee bana? Tuendelee ama tuendelee? Na hawa wangwana wanga wanashikwa na hamaki na kisirani wakisikia nimekuja Northern Kenya. Sijui wako na shida gani na watu wa Northern Kenya. Nikienda Kisumu hawasemi, nikienda Eldoret hawasemi, nikienda Central hawasemi, nikienda Coast hawasemi. Nikikuja Northern Kenya wanaingia kwa press conference kusema oh, sijui nini, oh, sijui nini. Nyinyi ama namna gani, my friends? Mnasema tuendelee? And I want to tell all the people of Kenya, Kenya can only move forward if we get everybody, every region, every community, people of all religions, people from all societies to move together as one. That is how this country is going to move into the future. And I am determined to make sure that it happens. Nyinyi ambao mumezoea chuki, mumezoea ukabila, mumezoea ubaguzi, mimi nataka niwaeleze muda wenu umekwisha. Kenya inatembea sasa pamoja, hakuna ubaguzi tena, hakuna ukabila tena, mambo ya chuki hatuna nayo, tunataka tutembee kama Wakenya. Mandera hoye! Mandera hoye! Na hatusemi tu hivyo kwa maneno bwana.
Mimi niliwaeleza ya kwamba ile ubaguzi ilikuweko miaka hiyo yote. Sasa ni wakati wa kuondoa hiyo ubaguzi. Wakati nilitangaza ya kwamba tunatengeneza hii barabara kutoka kule Isiolo ifike hapa Mandera, walikuwa wanafikiri ni mchezo. Walisema haiwezekani, walisema ni uongo. But we are going to demonstrate to them that the liars are them, not us. Nyinyi mnanielewa? Section zile ilikuwa na matatizo katika hii barabara yenu, pia tumeyatatua. Mnajua section ya kutoka Rhamu hapa kuja Mandera ilikuwa na matatizo ya annuity. Sasa tumetoa annuity, tumetafuta waegezaji na sasa hii tumepata pesa ya kukamilisha hii section. Section nyingine ya kutoka Samatar kwenda Modogashe pia ilikuwa na annuity, tumeondoa mambo ya annuity, tumeleta pesa ya World Bank. So the whole of this stretch is going to be built, and by God's grace, in the next 1 to 2 years, people from this Mandera can travel to Nairobi on tarmac, shortest time possible. We are building 750 kilometers of tarmac, the longest road in independent Kenya that has ever been built. We are building it from Mandera to Isiolo. Mnasema tuendelee ama tuendelee, my friends? Tuendelee ama tuendelee? Mulikuwa na barabara ingine ya kutoka hapa kwenda Fino, karibu kilomita 70. Hiyo barabara ilikuwa imekwama, nataka niwatangazie. Hiyo barabara nimekwamua, contractor anarudi next week. Tunataka kujenga hiyo barabara na hatujengi pale nyuma tulikuwa tumesema tunajenga hiyo barabara ile inaitwa surface dressing. Mimi nimesema mambo ya surface dressing isifanyike hapa. Hiyo barabara tu upgrade iwe class A na tujenge vizuri vile tunajenga hii ingine ya kwenda Nairobi. Watu wa Mandera, mnanielewa? Mumekubali pia hawa vijana hapa tunawapatia pesa ya biashara, si ni kweli? Na biashara haiwezi kufanyika kama mipaka yetu imefungwa. Kwa hivyo mimi narudi hapa mwezi wa 4 kuja kufungua ile border post ya kuunganisha sisi na Somalia, na tutakuwa na askari wa kutosha kuhakikisha kwamba magaidi na wakora wengine hawatahusika. Wafanyabiashara wa Kenya, wa Somalia, tutaendelea na biashara. Wakora tutashughulika na wao. Tunaelewana? Mnasema tufungue hii border ama mnasema tufanye namna gani? Mimi nataka niwaulize wananchi wa hapa Mandera, nyinyi nawaomba na viongozi wa Mandera, sisi wote tuwe ni watu ambao tutapigana na Al-Shabaab. Hawa Al-Shabaab ni watu bure. Mimi nataka niwaeleze, mimi na nyinyi tutaungana, serikali ya Kenya tutashirikiana, nyinyi mtusaidie tuweze kukabiliana na wahuni na magaidi, ndio Mandera hii iendelee na maendeleo, iendelee na biashara, ndio Mandera ikue na isaidie kuchangia katika uchumi wa taifa letu la Kenya. Nyinyi mmesikia vile PS wangu amesema. PS amesema Mandera County ndio ilikuwa county number 1 kwa kupanga mambo hii ya Nyota. Mimi sikujua nyinyi watu wa Mandera ni wafanyabiashara sugu sana. Yaani inasemekana ya kwamba wakati ilisemekana ni biashara, ati iko pesa. Ai, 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 ai. Watu wa Mandera waliamka mapema na asubuhi, si ndio? Kumaanisha nyinyi mnaelewa mambo ya senti, si ndio? Sasa nyinyi number 1 country in Kenya, nafikiri number 2 ni Nyeri, lakini number 1 ni nyinyi. So nyinyi mmefanya kazi mzuri. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tutashirikiana na nyinyi, and that is why we must make it easier for you to do business with the rest of Kenya and with our neighbors. Najua ya kwamba hapa tuko na matatizo kidogo ya stima, si ndio? Ni matatizo kidogo ama matatizo kubwa? Nasema ni matatizo makubwa. Sasa sikizeni bwana, mimi niko na short term solution na niko na long term solution. Short term solution, next week tunawaletea generator ya 3 megawatts kusaidia nyinyi kufanya ile short term solution. Lakini ya muhimu zaidi, tunaunganisha stima kutoka Ethiopia 70 kilometers na Mandera hii, ndio tuweke Mandera kwa national grid, ndio tuhakikisha kwamba mambo ya diesel na yale mengine tunayasahau. Nyinyi pia muwe katika national grid.
Na vile vile nimesema wakati tunawaweka katika national grid, pia tutafanya solar hybridization, ndio vile vile tuweze kutega hii solar mingi hapa, jua isiwe inatuumiza, tutumie hiyo jua kuendesha mambo ya umeme na stima na kulight up our towns and our cities and in Mandera County. Tumekubaliana? Vile vile tumekuwa tukipata matatizo for a very long time. Hapa tunaongea leo mambo ya drought, na mimi nataka nimshukuru Deputy President wangu, amepanga, mimi nilimpatia hiyo jukumu na governor ameniconfirmia yet for the first time we have the most comprehensive delivery of relief food in Mandera County. Wengine tuliwapatia nafasi kule mbele, wakakuja wakafanya biashara na chakula ya wananchi, wakakuja kufanya siasa na chakula ya wananchi. Saa hizi wanajaribu kutuzungumzia. Sasa wewe my friend, wewe ulifutwa kazi kwa kuiba relief food, alafu unakuja kutuongelesha mambo ya relief food. Wewe you are the last person, the least qualified, with no moral authority to tell anybody anything on matters food relief because you are a petty thief. Sio kama tunaelewana bwana? Tuko pamoja watu wa Mandera? So mimi nataka niwaeleze watu wa Mandera, we are moving together with you, msikuwe na wasiwasi. Short term program ni hii ya kudistribute chakula na hay, lakini long term pia mimi niko na solution ya long term. Mumesikia tunaanzisha National Infrastructure Fund. Mumesikia nikitangaza kule bunge ya kwamba tunajenga dams 50, mega dams, 200 other medium-sized dams and 1,000 micro dams in the Republic of Kenya. Sehemu kubwa ya hizo dams ya mega na medium na micro itafanyika hapa Northern Kenya, ndio tuweze kutatua kikamilifu, tuweze kuwa na bwawa kubwa in every sub county and another dam in every ward to make sure that we can develop hay here in Northern Kenya, to make sure that we can develop animal feed here in Northern Kenya, and to make sure that tutumie hii sola tuko naye na ardhi kubwa tuko naye na ile maji tutaweka katika dams, nyinyi mchangie katika kuzalisha chakula ya kulisha taifa letu la Kenya na kuexport iweze kwenda nje ya Kenya. The potential of Northern Kenya to be a major contributor of food security in Kenya is real, and that is why we have the program on water harvesting, on water storage, on building dams, on irrigation, targeting 2.5 million acres to make sure that we get rid of matters food insecurity in Northern Kenya permanently. Nyie mnanielewa my friends? Mnasema tuendelee na hiyo kazi ama mnasema tufanye namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? That is why I want to tell the leaders in Northern Kenya, we want to partner with you as we develop our next phase of large dams, medium dams, micro dams. We want to have the priority list coming from Northern Kenya so that we can do two things. We can secure the food security of Northern Kenya, and Northern Kenya can also contribute to the food security of our nation. Watu wa Mandera hoye! Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee? Hapa tuko katika hii stadium, nimekubali nitakuja hapa mwezi wa 4, si ndio? Na nyinyi mwanze kunizoea, mimi nitakuwa na area hapa kila wakati. Zamani rais alikuwa anakuja hapa once in 5 years, si ndio? Mimi nitakuwa hapa mpaka mshangae, sijui kama bado niko na makazi mahali pengine, eh? So mimi nakuja tena hapa April, na nikuja hapa April nataka kuja kufungua hiyo border post. Nataka nikuje hapa April niende Banisa, nishukuru watu wa Banisa. Watu wa Banisa walituheshimisha sana, walitupatia kiongozi mbunge wa Banisa katika bunge letu la Kenya kwa chama tawala. Mimi nataka niwaambie watu wa Banisa asanteni sana. Mimi mwenyewe nakuja huko na nitakuja kuanzia pale. Tunaelewana? Na mimi nakuja hapa kutengenezea nyinyi hii stadium.
Hii stadium ni mzuri lakini iko chini kidogo. Bwana. Sasa nimekuja na PS wangu Bwana Mariro yuko hapa na nimempatia maagizo. Hii stadium tujenge stadium mpya ya milioni 900 hapa Mandera. Stadium ambayo itakuwa na kivuli kila mahali. Vile tunajenga, si mnaona vile tunajenga stadium huko Kenya ingine ile? Si mmeona ile Talanta? Si mmeona zingine tumejenga ya Mandera? Kwani mnafikiri Mandera haina nafasi yake? Sasa nafasi ya Mandera, nikikuja hapa nataka kuja kufanya ground breaking, na mimi nataka hiyo stadium, Bwana Mariro, hiyo stadium Disemba mwaka huu hawa watu wa Mandera wafanye celebration ya Madaraka Jamhuri tarehe 12 mwezi wa 12 hapa Mandera katika stadium yao mpya. Mandera hoye! Mnasema tuendelee? Vile vile wakati huyu Mariro atakuja kujenga stadium hapa na watu wangu wa military pia nataka wakuje watusaidie kujenga airport mpya ya hapa Mandera. Tunakamilisha airport ya kule Garissa, nilikuwa huko jana. Tunaanza kukamilisha tena terminal building ya hapo Wajir. Hapa Mandera ndio tunaanza tutakuja kujenga airport mpya na tujenge pia terminal building, apron na zile vitu zingine, ndio watu wa Mandera wasikuwe wanakuja kwa ile airstrip iko na vumbi pale. Mnasema tuendelee? Si hiyo ndio kupanua Kenya? Si hiyo ndio kuondoa ubaguzi? Tuendelee pamoja. Mimi nimefurahi kwamba niliambia hawa viongozi, these leaders, I told them almost 6 years ago, niliwaambia hawa viongozi wa Northern Kenya, nyinyi wacheni maneno. Walimu wengi wa kufundisha watoto wa Northern Kenya wanatoka Kisumu, wanatoka Eldoret, wanatoka Siaya, wanatoka sijui wapi, wanatoka Central, wanatoka Coast. Mbona tusiwe na walimu wamefundishwa kutoka hapa Northern Kenya? Hawa viongozi walinisikiza, wakaanzisha college ya kusomesha watoto wa Northern Kenya. Mimi nafurahi leo ya kwamba tuko na walimu wengi ambao wamehitimu kufundisha kama walimu, ndio tuweze kuondoa ile changamoto ya zamani ya kukosekana na walimu hapa, kwa sababu ikitokea shida kidogo, wale wa kutoka Kakamega wanaenda Kakamega, wale wa kutoka Kisumu wanarudi Kisumu, wale wa kutoka Taita wanarudi Taita. Sasa tutakuwa na walimu ambao ni watoto wa Northern Kenya. Hata kama iko shida gani, watakuwa hapa kuhakikisha kwamba watoto wenu wanafundishwa. And because you guys have demonstrated that we can partner together, nimesema as a matter of affirmative action, ili wale walimu wote waliondoka hapa wakuwe replaced. Nimesema tunaajiri hapa Mandera another 600 teachers to make sure that they take charge of the education of our young people in our primary and secondary schools. Mandera, tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee? Kwa sababu ya masaa, mimi nimefurahi sana kufika hapa Mandera. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba ile kazi zote tumekubaliana na nyinyi, tutashirikiana na hawa viongozi. Tumekubaliana pia tutaketi na hawa viongozi kupanga mambo yale mengine. Niko na pesa yenu shilingi bilioni 18 ya housing, ya markets, ya hostels. Only 2 billion shillings has been used. Mimi nataka miradi ingine ya bilioni 16 tuwajenge hapa Mandera peke yake. We want to develop this county. Hapa town ya Mandera tunataka at least nyumba 3,000. Hii Mandera town peke yake. Between 3 and 5,000. We want to build houses in this Mandera. Si ndio? Ama mnataka namna gani? Kwani mnafikiri hawa vijana watapata kazi wapi nisipojenga manyumba hapa? Nyinyi mtaendelea kuishi kwa slum mpaka lini? Nataka kujenga nyumba mzuri hapa, mkae kama Wakenya wengine. Mko tayari? Mandera mko tayari? Vijana wa Mandera mko?
Muko tayari? Mnasema tuendelee, tuunganishe Kenya, tufanye maendeleo sawa kila mahali, tuunganishe stima, tufanye ile kazi ingine yote. Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni? Bes. Wale majamaa wengine msisumbue, msipoteze wakati wao, msipoteze wakati wenu na wao. Wale watu wako chini sana, hawaelewi chochote, hawajui Northern Kenya inakaa namna gani. Ndio mnaona wana issue statements wakiwa kule Nairobi. Sasa sikia bwana, tumesema hiyo pesa tunawapatia sio pesa ya kulipa Hustler Fund, sio pesa ya kulipa Fuliza, sio pesa ya kupatiana date, ni pesa ya biashara. Ni mnanielewa? Si ndio? So kila mmoja wenu, na hapo katika pochi la biashara tumeweka hapo business tools. Kama wewe ni mfanyabiashara itakusaidia kufanya mahesabu. Kama unanunua na kuuza itakusaidia kufanya biashara, kufanya hesabu hapo kwa pochi la biashara. Ukishalipa, ukishafanya biashara unaweza kulipa Fuliza. Ukishafanya biashara unaweza kulipa Hustler Fund. Ndio tuweze kusonga mbele pamoja. Kwa hivyo kufikia sasa mimi nataka niulize vijana, mko tayari? Unajua tulisema hivi, tulisema pesa mfukoni. Leo ni kudhibitisha pesa mfukoni leo, si ndio? Program ya Nyota ni kuhakikisha kwamba as many young people as possible have access to credit and they have access to capital so that they can be able to grow their enterprises. This is not, na mimi nataka nirudie, hii si mpango ya siasa, hii ni mpango ya biashara. This is not, ndio sababu tulisema wakati tunatafuta vijana, hakuna mtu aliulizwa dini yako ni nani, ni gani. Hakuna mtu aliulizwa baba yako ni nani. Hakuna mtu aliulizwa wewe ni wa mrengo gani wa siasa. Sisi wote tulijumuishwa, na kwa sababu tunataka kuwashughulikia vijana wetu wote, na kwa sababu hii ni program ya bottom up. Kawaida program kama hii inafanyika kule Nairobi, inafanyika katika miji, lakini tulisema hii ya Nyota tunataka tuanze kwa ward. Ndio tumesema vijana 84 kwa kila ward. That is how they are represented here, because we wanted to make it truly bottom up, so that it is not those who have access, it is not those who have connection or those who have patronage that can benefit. We are saying every young person, irrespective of their financial status or their parents or their connections, every one of them, through sheer hard work na kujituma, kila kijana anapata pesa zake. Muko tayari? Muko tayari kweli? Kila mtu amejipanga na biashara yake? Unajua nimezungumzia watu ambao hawana agenda. Nyinyi mko na agenda? Nimezungumzia watu wale ambao hawana mpango. Nyinyi mko na mpango? Mko na mpango? Mnakaa chonjo kweli, naonekana mko na mpango. Haya. Sasa jitayarishe. Waswahili wanasema hayawi hayawi. Tunasema ni leo si leo. Ni sasa si sasa. Na kama sio sasa, ni sasa hivi. Mko tayari?
Haya basi, hebu tutoe simu na tuweke simu juu ipate network. Wakati wa pesa umefika. Tuko tayari? Mandera, nataka kuwasikia. Mko tayari? Tuko tayari kupokea hii Nyota? Haya, Your Excellency, in 3, 2, 1, pesa mfukoni ndio hiyo basi. Na kabla hujaangalia nini yako, hebu tutizame video tuone vile hiyo pesa utaivuta ingie kwa pochi la biashara. Let's have the video tafadhali.
Welcome to the Nyota Project.
Zinakuja, zinakuja.
To access Startup Capital for Business Support Cohort 1, dial *254#.
Ngoja, tizama video.
Select Nyota Project. Select Track.
Capital
Haya.
by entering your mobile money PIN. You will receive a confirmation message that the funds for your business have been sent to you. Kuza, imarisha, endelesha vijana.
Aya, nafikiri mumefuata maagizo. Nyinyi ni watu ambao mnajua, kila mmoja wenu alianza kwa kufinya *254#, ukaenda ukafanyiwa verification, ukatoka hapo ukaenda kwa training, ukatoka hapo ukaambiwa ngojea kidogo. Leo umefika hapa kwa sababu kila mmoja wenu ni mtu wa kujituma, na mimi nasema pongezi sana. It is always good to work with people who have initiative. And you're here today because you have an opportunity to participate in this program, to get money for capital and business support so that you can elevate your business, you can expand your capital, you can expand your business, and we can all go together. Mimi najua kuna watu tayari wamepata pesa zao. Kuna watu wamepata pesa zao? Hebu nione wale wamepata pesa zao, imeingia kwa pochi la biashara. Ehe. Bado? Haya, ngojea kidogo. Haya. Si nyinyi watu wote ni watu wa Mandera? Mnajua wakati tunafanya biashara kuna leseni inalipwa. Mimi nataka nimuulize gavana wetu. Biashara yao ni vile biashara ndogo ndogo, na hawa vijana pia wanataka maelezo na business support. Mimi nataka nikuulize governor, uweze kusema kwa kifupi how you are going to partner with these young people so that they can get their resources and they can have an opportunity to do their business. Governor.
Asante sana, Your Excellency, na tunawashukuru sana. We cannot take for granted all the goodies you have mentioned. Na ulianza na bado unaendelea, na tukipiga hesabu hata hesabu imepita 20 billion, sio 19 billion. Tunasema asante sana kwa hao vijana wetu. Your Excellency, tulikuwa na program ya wakina mama na vijana under the cooperative department na women empowerment. Tuko na program ya kuweka hawa kwa cooperative ndio tuwa support pia, lakini kwa wale wanaanza biashara leo, kwa ile pesa uliwatumia saizi, kama county government ya Mandera, hawa vijana wetu hawatalipishwa leases kwanza hiyo biashara. So sisi,
Pigeni makofi gavana, amesema leseni, pesa ya leseni ataondoa.
yeah, for this program Nyota will support training ya kina mama na pia vijana and putting them into circles to support. Pia tutaendelea, we're going to do the monitoring. Tena tunasema, Your Excellency, tunakukaribisha sana Mandera tena, na wale walikuwa wanasema wakati ulikuja Mandera ulikutana na Al-Shabaab, nafikiri Waziri Duale amejibu hao vizuri sana, si ndio? Kuna watu wanafikiri ukoona mama ako na buibui wanafikiri ni Al-Shabaab. Na Your Excellency, hawa ni watu wako wanakupenda, na unajua watu wa Mandera hatukwangi, we don't divide votes, eh? Tukisema left ni left, tukisema right, na this time tulisema right, na tukasema William Samoei Ruto ni two term. A good example ni ya Banisa by election. Banisa by election, our target was 95 lakini tukagonga 90. Hata tumejaribu sana, Your Excellency. Karibu sana, yes. Asante, asante.
Basi mimi nataka nisikize kutoka vijana ambayo tayari wameshapokea pesa. Kuja hapa muungwana, seme jina, unaitwa nani? Hello boss. Mambo? Very good. Shaban. Aya, Shaban.